Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ni muonekano wa jiji la Dodoma kuelekea kata ya Makole, ambapo ndipo wanapoishi watoto Imani pamoja na Gloria Joseph Kalenga, watoto ambao siku kadhaa zilizopita Mwananchi iliripoti juu ya hali walionayo ya uzito uliopitiliza, huku wazazi wao wakiomba msaada wa matibabu baada ya kuhangaika kwa muda mrefu wakitafuta suluhu ya watoto wao. Hapa tunawakuta Imani pamoja na Gloria wakiwa na furaha baada ya kufahamishwa atakwenda jijini Dar es Salaam, mji mkubwa wa kibiashara nchini Tanzania. Huko wanakwenda kupatiwa matibabu kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila. Safari inaanza kwenye bajaji mbili alizoziagiza baba yao ili kuwapeleka kituo cha basi kwa ajili ya kuanza safari, na kama unavyojionea ni ngumu hata kuingia kwenye usafiri wa bajaji. Hatimaye inawezekana, na Gloria pamoja na Imani wanaondoka nyumbani kwao wakikatiza mitaa ya Makole hadi kituo cha basi. Wengi wanawashangaa kwa uzito wao, lakini kwao si kitu, na kama uonavyo kushuka kwenye bajaji ili wapande basi nayo si kazi rahisi. Hapa wanapata nafasi ya kuagana na baba yao ambaye anaeleza furaha yake na matarajio yake juu ya afya za watoto wake.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Eric Kalenga, naishi Dodoma. Matarajio yangu mimi kusema kwamba nitashukuru endapo kuona watoto wangu wamepata nafuu, wamepona vizuri, na ndio matarajio yangu na ndio maombi yangu kubwa, na pia nitashukuru sana nikiona afya ya watoto wangu imekava vizuri. Yeah. Kwa kweli kwanza nashukuru pia kwa sababu ni hatua moja na hatua moja wazisha hatua nyingine, na pia nashukuru gazeti ya Mwananchi kwa sababu baada ya kutazama na kuona namna gani ya hali ya watoto jinsi ilivyo. Kwa hiyo nashukuru pia wana gazeti ya Mwananchi kuweza kukamilisha ile swala, na nitajisikia faraja kubwa sana endapo watoto watakuwa na afya njema zaidi. Najisikia faraja sana, nasikia faraja sana, na pia naona mkono wa Mungu unafanya kazi kwa sababu yote ni mpango ya Mungu. Kwa hiyo najisikia faraja kubwa sana. Ya, mimi kwanza nawatanguliza kwa mikono ya Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu, na endapo wakienda salama, wakifika salama na mambo mengine yakienda vizuri, pia nitashukuru. Yeah.
Kibarua kinabakia cha kuwapandisha binti Gloria kwenye gari, na hii sio kazi ndogo mtazamaji, kama ambavyo unajionea. Hatimaye wote wanapanda kwenye gari, Gloria, Imani na mama yao Vumilia Elisha, na safari inaanza. Hii ni sehemu ya kwanza tu, na safari inaendelea huku wakishuhudia milima na mabonde, mito na vijito. Hatimaye safari inawafikisha kwenye stendi ya mabasi ya mkoa wa Dar es Salaam, stendi ya Magufuli. Hapa napo shughuli inakuwa ni kushuka kutoka kwenye basi walilopanda. Hatimaye kwa msaada wa Samaria Wema wanaweza kushuka kwenye basi walilopanda, na kama unavyojionea shughuli ya kuwashusha sio nyepesi. Hapa imewagusa watu wengi zaidi ambao walizingira basi kuwashuhudia, kuangalia namna ambavyo wamekuwa na uzito uliopitiliza.
Mtazamaji, kutoka hapa stendi ya Magufuli, safari inaanza na uelekeo ni hospitali ya Mloganzila, huku wakilishuhudia jiji la Dar es Salaam, viunga vya eneo la Kibamba, na hatimaye tunafika kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, na hapa wanapokelewa. Hapa daktari anatueleza vipimo ambavyo wamefanyiwa na huduma ambazo Gloria na Imani wamezipata kwa hatua za awali.
Naitwa Asha Yulu, ni daktari bingwa wa magonjwa ya dharura hospitali ya Mloganzila. Kwa siku ya leo tumewapokea watoto wawili, mmoja wa kike mwingine wa kiume kutoka Dodoma. Wamekuja kwa changamoto ya uzito mkubwa, na toka wamefika hapa Mloganzila tumeshawafanyia vipimo vya awali ambavyo ni baseline profile. Kuanzia kesho wataanza kufanya vipimo kwa ajili ya kujua changamoto ya mafuta ambayo yapo kwenye damu na mwili wao, ambapo wataenda kuona kwenye kliniki ya mafuta iliyoko hapa hospitali ya Mloganzila. Hiyo kliniki inaitwa Lipid Clinic. Na pia hospitali yetu ya Muhimbili Mloganzila tuna ushirikiano na King's College ya Uingereza, ambapo tunashughulikia changamoto za wagonjwa wenye matatizo ya mafuta kwenye mwili ambayo ni hyperlipidemia kwa kitaalamu. Oh, kwa uzito kwa watoto hao wawili, mmoja ambaye ana miaka 4 na miezi 10 ana kilo 62 na mwingine mwenye miaka 7 ana kilo 76. Vinginevyo ni vipimo vya damu ambavyo vinasubiriwa, majibu yake bado hayajatoka kwa sasa.
Mama Gloria, mama wa Gloria na Imani, Vumilia Elisha, anaeleza furaha yake isiyo kifani baada ya kuona ombi lake la muda mrefu la watoto wake kupatiwa huduma za afya linakamilika na wanapatiwa huduma katika hospitali ya Mloganzila.
Majina yangu naitwa Vumilia Elisha, nimetokea Dodoma, ni mama wa Imani na Glory ambao nimewaleta leo hospitali hapa Muhimbili. Ninamshukuru Mungu tangu tulipoanza safari yetu Dodoma, tumesafiri vizuri, kulikuwa hakuna changamoto nyingi sana. Walipata tu watoto kidogo changamoto kwa sababu hawajawahi kusafiri kwa muda mrefu, kwa walitapika kidogo tu na ni kwa ajili ya safari, lakini wako vizuri, tumefika salama. Namshukuru Mungu, mapokezi ni mazuri, tumepokelewa vizuri kiukweli, nimefurahi, imenitia moyo. Ndiyo.
Umefika pale stendi ya Magufuli, watu wakawa wengi, pengine ulijisikiaje ile watu wanakuja wanakusaidia wakati umewashusha kwenye gari?
Kiukweli kuna wakati mwingine hiyo hali waga inanitia huzuni kwa sababu wanakuwa watu wamejaa, wanawashangaa, kila mmoja anakufuata anakuuliza swali lake. Mengine maswali magumu huwezi kuyajibu, unaamua tu kunyamaza, lakini ndo kama vile wengine wamejitokeza, wamenisaidia kuwanyanyua, kuwaingiza kwenye gari. Nimefurahi. Ndio.
Hivi sasa unajisikiaje? Kwa sababu ilikuwa ni kiu yako muda mrefu kwamba watoto wapate huduma. Ulizungumza kipindi kile mwanzoni kwamba unatamani pengine wangefika Mloganzila, ukasema tu kama ilivyokuwa kwa Peter Msechu, ulikuwa unaangalia na pengine unajisikiaje sasa baada ya kufika hapa?
Yaani mpaka sasa nina amani. Ndio, nimefurahi, nina amani mpaka sasa kwa sababu kwanza tu mapokezi yamenifanya niwe na amani na kuamini kwamba wanaweza wakasaidika kwa kile ambacho nilikuwa nafikiria. Ndio.
Pengine labda kama kuna mengine, najua nyumbani kuna umemwacha baba, umemwacha familia, kama una lolote ambalo wewe unadhani ungependa kulizungumza ambalo
Mimi ni watoe tu wasiwasi, maana baba amebaki na wasiwasi, hajui kitakachoendelea huku, mawasiliano ndo hivyo. Nimtoe tu wasiwasi, huduma huku zinaendelea, mapokezi ni mazuri. Kwa hiyo wawe na amani tu, watuombee.
hivi tulivyotoka pale, baba alikuambia nini kwenye gari? Kwa sababu alikufuata sisi hatukuelewa. Alikuambia nini?
Aliniambia ananipenda.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, ilikuwa ni safari ndefu kutoka Dodoma mpaka hapa Mloganzila. Endelea kuwa karibu na Mwananchi na Mwananchi Digital pamoja na mitandao yetu ya kijamii kwenye mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter na mtandao wa Instagram, ili uweze kufahamu hasa kile kinachoendelea kuhusu afya za Imani pamoja na Elisha. Kutoka hapa Mloganzila, mimi naitwa Mesful Munuo wa Mwananchi Digital na mwenzangu Rachel Chibwete pamoja na Harriet Makweta. Hatuna la ziada kutoka hapa Mloganzila mpaka wakati mwingine.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.